When we ask for that share, hatutaki share ya mtu mwingine. It is what is rightfully ours as people of Kenya. Never again will any part of this country be discriminated. Your Excellency, thank you for unifying our country. Asante kwa kukaa na Baba Raila Amolo Odinga, kuleta hiyo broad-based government, because that is where everybody has an opportunity. In this country, we have more that unites us than what divides us. Si ndio kweli? Iko njaa ya Mluhya tofauti na ya Mjaluo. Iko ukosefu ya maji ina affect Wakalenjin na ya affect Wakamba. The dream of the Luhya is the same as the dream of the Kikuyu, of the Meru, of the Kalenjin. Kwa muda mrefu wanasiasa wametugawanyisha kwa msingi ya kikabila. Your Excellency, hiyo line ya unity. And thank you so much, Bishop. That was very powerful. Hiyo njia ya umoja, ya uwiano. Let us continue preaching unity. Na njia moja ya kupoteza amani ni matamshi yetu kama viongozi. Matamshi yetu kama viongozi. In the recent few weeks, mimi kama kiongozi nimeona aibu sana when I hear what some of our colleagues are saying. Na sasa tumeanza kurushiana maneno. That is not the country that we want. That is not where wengine wanasema vitu jameni, hata hawezi kusikiza ukiwa na mtoto wako hapo. Let us watch our tongues. Let us bring our country together. Your Excellency, najua unajua kumekuwa na maneno kidogo Nairobi. Jana ile mambo ya yule kijana anaitwa Ojwang, nilimjua huyo kijana. Hii Albert Ojwang alikuwa anafanya na timu yangu once in a while. Yesterday CCTV imetolewa from my hospital Mbagathi. There are many things we can do for the family. Tayari nimekaa na baba yake na bibi yake na mama yake, hatuwezi mrudisha huyo kijana. Bibi yake nimempatia kazi Nairobi County. Hatuwezi rudisha huyo Albert. Baba yake tumemtafutia plot Homa Bay apate rental income generating. But hatuwezi mrudisha huyo kijana. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambayo ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover up. Kusikuwe na cover up. Haki itende? Wangapi wanataka haki itendeke kwa familia ya Ojwang? Na mimi naambia vijana wa Nairobi, kwa sababu juzi walitoka kuandamana kwa amani, lakini kuna watu wanasiasa wakora ambao walituma vijana kuvunja vitu. Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi, haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Si ni kweli? Na hao wakora wanajulikana, Your Excellency. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa, wakivunja hizo dustbins, wakivunja kabro. Kuna barabara nimeweka brand new Victorian lights wanabeba. Please, they must be arrested na wafungwe, na iwe funzo kwa watu wengine. Public property belongs to the people of Kenya. Si ni kweli? So hata kama tunatetea haki zetu, kwa sababu katiba inasema you can demonstrate so long as you're peaceable and unarmed. Ukikiuka hiyo, this country must be a country of the rule of law. So wasijaribu tena, watanipata town. Si ni kweli? Tutakuwa hapo, tutachunga mali ya wananchi. Umefungua duka yako, umeinvest, watu wanaingia wanachukua vitu. That is criminal behavior and those are criminals and they will be treated as such. Lakini wale wanaandamana kwa amani will be protected. Hata maji tutawapatia kukunywa, tutawalinda na polisi, but we shall not allow criminal activity. Ya mwisho, watu wangu abandu ba Matete, watu wangu wa Lugari, unajua mimi nawapenda sana, na mtoto wenu ni gavana wa Nairobi. So mimi ningependa kuwakaribisha jameni. Si saa zingine mnakujanga Nairobi? Ukija Nairobi mambo ni matatu, sawa sawa. Ya kwanza unapitia City Hall.
Kwa ofisi yangu. Tuko pamoja? Ukipata niko busy kidogo, ya pili, ingia kwa hoteli yoyote. Yoyote. Harambee! Uingie kwa hoteli yoyote, uulize ugali, ingoho, si ndio hiyo? Soda na ukule. Ukiulizwa useme kijana yako ndo amekutuma hapo Sakaja. Sawa sawa? Utasema nani amekutuma? Lakini ya tatu, ulipe bili yako wakati umemaliza. Mungu awabariki.
Harambee!